Miongoni mwa vitu ambavyo si vya kawaida sana au mara nyingi kuviona ni Hanscana akifanya interview. Na leo imekuwa ni miongoni mwa siku ambazo amefanya interviews nyingi binafsi mimi kuziona kutoka kwa Hanscana. My brother, kwanza inakuwaje?
Nashukuru sana mzee, niko poa.
Mimi niko vizuri. Bana, kama nilivyowaambia watu, sio mtu wa kufanya interviews sana, hasa hizi za 101. Mistake kuonekana.
Hauonekani, sogea.
Okay. Hasa hizi za
Ukiangalia huko anaangalia
okay. Hasa hizi za 101. Kwa mtu ambaye labda amepitwa na interview zote mbili ambazo umezifanya leo, ni kitu gani ambacho Hanscana anajaribu kuambia Watanzania?
Kwanza kama ulivyosema, kweli unanifuatilia. Mimi sifanyagi interview. Sababu ya kutokufanya interview huwa sifurahii, yani wewe mwandishi ndio wewe unacho cha kuongea, mimi niwe sina. Matokeo yake nitakuwa naongea vitu vya kipumbavu. Lazima mimi pia niwe psychological, nimejiandaa kufanya interview, nimejiandaa kuja public, si ndio? So unapokuja public uje na purpose, si ndio? Usio unakuja kuja tu, utakuwa ni talkative. Kuna watu kazi yao ndio kuongea, sio wewe. So leo nimekuja na product. Huyu msanii anaitwa Kevin Cash. Ni msanii mkali sana. Aliintroduce Darasa, akaniambia una jamaa anaitwa Kevin Cash, msikilize, msikilize. Kwa jamani mnoma sana. So mimi Mwenyezi Mungu amebariki platform, amebariki kujuana na watu. Kwa tumia kule kujuana na watu, basi na hao watu nawajua mimi nao wamfahamu, wamsikilize. Na naamini wakimsikia hawatojuta kumsikia. So this is a Kevin Cash, ana nyimbo yake mpya inaitwa Jealous, imetoka sasa hivi. Ukiandika Kevin Cash, ukija kwenye bio yangu utaikuta, ukiingia kwenye Instagram yangu utaona nimepost pale Kevin Cash, video pia imetoka hiyo kwenye biography. So here we are right now. Yeah.
Bora Kevin Cash, mimi ni mara ya kwanza tunakutana face to face, lakini kwenye link kadhaa kadhaa nishakutana na ngoma zako baadhi. Ilikuwa vipi connection kutoka kwa Darasa mpaka kujikuta kwa Hanscana?
Kwanza hii ni family thing, unaelewa? Ni family thing. Kwa hiyo nilikuwa kwa Darasa na nilikuwa ni muda wangu wa kufanya movement. Asi ya Darasa akaweza kunielekeza kwa Hanscana kwa sababu yeye mwenyewe anaamini kwamba ni mtu sahihi mimi kuniweza kunifika sehemu fulani. Kwa hiyo why not? Kwa hiyo ni familia yangu pia ni brother yangu, tupo tunafanya vitu vyetu. Na Watanzania wategemee vitu vizuri tu kutoka kwetu.
So pressure iko vipi? How it's like to be chini ya Hanscana brand, kwa sababu ni wasanii wakubwa, wanazungumzia mtu kama Marioo ametoka kwa Hanscana brand na vitu kama hivyo. Kwako wewe pressure, namna ambavyo ilikuwa taarifa, makubaliano iko vipi kwako?
Pressure ipo, lakini kitu cha kikubwa ambacho inabidi tuzingatie ni kazi, utendaji wa kazi, kwa sababu kama unatendaje kazi yako vizuri basi sidhani kama pressure itakuwepo, lakini pressure ambayo tunaipata labda ni kuweza kwenye uandishi, kwenye utengenezaji wa brand yetu. Lakini so far tuko vizuri, tuko vizuri na watu wasikize nyimbo na naamini nyimbo itaenda kwa sababu niko na watu ambao wa uhakika, unaelewa? Kwa hiyo lazima twende sehemu tufanye vitu vyetu. Kwa pressure ipo, lakini tunapambana nayo na hiyo pressure.
Spotlight.